Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 5 Oktoba 2022 amewakumbusha waamini kwamba Mama Kanisa katika kipindi cha mwezi wa Oktoba anapenda kuwahamasisha waamini kushiriki kikamilifu katika shughuli za kimisionari pamoja na kuchangia kwa hali na mali mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Waamini wasali zaidi, wajifunze kudumisha ukimya ndani mwao ili kukutana na Kristo Yesu anayewakirimia waja wake njia na mbinu za kuwa waaminifu katika wito wao kama mitume wa misionari. Huu ni mwaliko na ushuhuda wa kimisionari kama kielelezo cha imani tendaji na mapendo kamili kwa Mungu na jirani zao. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya siku ya 96 ya kimisionari ulimwenguni Jumapili tarehe 24 Oktoba 2022 unanogeshwa na kauli mbiu mtakuwa mashahidi wangu. Baba Mtakatifu anasema mtakuwa mashahidi wangu ni wito na mwaliko wa kila Mkristo kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa, kafa na kufufuka kwa wafu. Hili ni wazo kuu, kiini cha mafundisho ya Kristo Yesu kwa wafuasi wake. Kwa kurejea tena katika utume wao, wanafunzi wanapaswa kuwa mashuhuda wa Kristo Yesu kwa kutegemea neema ya Roho Mtakatifu watakayempokea. Baba Mtakatifu anasema mpaka miisho ya dunia ni dhana inayoonyesha umuhimu wa udumifu wa utume wa uinjilishaji wa ulimwengu wote. Anawahimiza wafuasi wawe mashuhuda wake Bwana mfufuka, anawajulisha pia mahala ambapo wanatumwa kwenda, katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapa tabia ya kiulimwengu ya utume wa wafuasi inajitokeza kwa wazi sana. Baba Mtakatifu anakaza kusema mtapokea nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Huu ni mwaliko wa kujiruhusu kila wakati kuimarishwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kristo mfufuka alipowaagiza wafuasi wake kuwa mashahidi, aliwaahidi pia neema zilizohitajika kwa ajili ya jukumu kubwa. Mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kadiri ya simulizi la Matendo ya Mitume, ilikuwa kwa hakika baada ya kushuka Roho Mtakatifu juu ya wafuasi ndipo tendo la kwanza la kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka lilipotokea. Utangazaji huo wa habari njema, hotuba ya kimisionari ya Mtakatifu Petro kwa wakazi wa Yerusalemu, ilizindua zama mpya ambapo wafuasi wa Kristo Yesu waliinjilisha ulimwengu. Hali mwanzoni walikuwa hakika dhaifu, wenye hofu na kujitenga ndani yao. Roho Mtakatifu aliwapa nguvu, ujasho kwamba utakatifu ni wito na mwaliko kwa watu wote wa Mungu kushuchumilia na kuambata ukamilifu wa maisha kama Baba yao wa mbinguni alivyo mkamilifu, kwa kujivika moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu, daima wakijitahidi kumwilisha matunda ya Roho Mtakatifu katika uhalisia wa maisha yao. Baba Mtakatifu Francisko anasema Rozari Takatifu ni muhtasari wa huruma ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Ni njia mwafaka kabisa ya kutafakari maisha na utume wa Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ili kumfahamu, kumpenda, kumfuasa na kumtumikia kwa njia ya upendo kwa Mungu na jirani wenye shida na mahangaiko mbalimbali wanaokumbukwa katika sala ya Rozari Takatifu. Waamini wanahamasishwa kuendelea kusali Rozari Takatifu, muhtasari wa historia nzima ya kazi ya ukombozi, maisha na utume wa Kristo Yesu. Bikira Maria alipowatokea watoto watatu wa Fatima, yaani Francis, Yasinta na Lucia, aliwaagiza kusali Rozari Takatifu kwa ajili ya toba, uongofu wa ndani na amani duniani. Mwezi Oktoba umetengwa rasmi na Mama Kanisa kwa ajili ya ibada ya Rozari Takatifu. Hivyo basi, waamini wanaalikwa kuendelea kuwa waaminifu katika mapokeo ya Kanisa kwa kujitahidi kusali Rozari Takatifu kama mtu binafsi, jumuiya, lakini inapendeza zaidi ikiwa kama wanafamilia watasali na kutafakari kwa pamoja historia ya kazi ya ukombozi iliyotekelezwa na Kristo Yesu. Kwa njia ya Rozari Takatifu, waamini wanamshirikisha Bikira Maria furaha, machungu, mwanga na matumaini yao ya maisha. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea mwezi wa Oktoba uliotengwa rasmi kwa ajili ya kuhamasisha na kuragibisha shughuli za kimisionari sehemu mbalimbali za dunia, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.